Ya ulimwengu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana mtazamaji tena kupatana pamoja nawe. Ni wakati mwingine ambao Bwana ameufanya kuwa mzuri, wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kuponywa, wakati wa kupokea neno lake. Haleluya, neno la uzima. Yesu huyu tunafaa kumtukuza usiku na mchana. Unafaa uweke magoti yako umwambie Yesu asante, umwambie Baba asante. Haleluya. Hey, yapendeza sana, yafurahisha sana. Haleluya. Na tuombe kabla ya kuendelea. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru nikisema ni asante. Asante kwa ajili ya upendo wako. Huruma zako Bwana ndizo zimetuweka kuwa hai. Upendo wako Bwana umetufikisha mahali hapa. Baba, asante maana umeniweza kunikubalisha kunena pamoja na mtazamaji. Umeniwezeshia Bwana kukutana na yeye ili tukapate kuhubiri neno pamoja. Baba, asante maana umesikia na kutenda. Bariki Bwana wa mbinguni kituo hiki, bariki mtazamaji, muandae kwa ajili ya neno lako. Tusaidie ili tukapate kulipokea vizuri. Roho wako Mtakatifu akatuongoze, maana bila wewe hatutaweza. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bila kupoteza wakati tuingie katika neno na ubarikiwe unapozidi kufuatilia. Haleluya. Leo tunasoma katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 33 kuanzia 1 tumalizie 6. Haleluya. Tumalizie 6. Na tusome. Neno la Bwana likamjia, neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apige tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asisikie sauti ya tarumbeta wala haonywi. Upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Haleluya. Ezekieli, neno la Bwana lilimjia akitueleza hivi. Lilimwambia anene na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lilimjia likamwambia Ezekieli, nena na watu wako. Nikawaambia wakati fulani ya kwamba wale watumishi wa Bwana ambao walikuweko tangu zamani, ama siku za zamani, ama miaka ya zamani, kwa sasa hawako. Nikakwambia kwamba mimi na wewe ndio tumechukua nafasi yake ama nafasi yao, ili tukahubiri neno la Bwana. Sasa kwa saa hii Ezekieli ni mimi, Ezekieli ni wewe. Neno la Bwana likanijia, neno la Bwana limenijia likiniambia nipate kunena na watu wangu. Haleluya. Nipate kusema na watu wangu, niseme pamoja na wewe unayenitazama, niongee pamoja na wewe unayenifuatilia, nipate kupiga tarumbeta kwako. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba neno la Bwana likamjia Ezekieli likamwambia ya kwamba, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, niseme pamoja na wewe. Leo ninaomba ukapate kunisikiza vizuri. Ninasema pamoja na wewe, ninaongea pamoja na wewe. Wewe unayenifuatilia, wewe ndiye ninayeongea na wewe. Kwa hivyo sikiza vile ujumbe unasema ya kwamba uwaambie hapo Litakapoleta upanga juu ya nchi, Bwana anasema atakapoleta upanga juu ya nchi, ataleta upanga juu ya nchi. Nisikize mpendwa, Bwana amesema ya kwamba niongee pamoja na wewe, niongee pamoja na wewe, niseme pamoja na wewe. Wewe ndiye mtu wangu katika chaneli hii. Kwa hivyo ninapaza habari hii kwako, huu ujumbe ukapate kuupokea. Kwa hivyo ninazungumza na yule anayenitazama leo hii apate kuelewa ni nini ambacho Bwana anasema. Nisikize mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba niseme pamoja na wewe. Siku itakapofika Bwana analeta upanga juu ya nchi. Anasema hivi, ataleta upanga juu ya nchi. Ataleta upanga juu ya nchi. Mpendwa nisikize, mtazamaji nielewe vizuri. Maandiko yanasema ataleta upanga juu ya nchi. Hivyo ndivyo amesema. Na tunaelewa sisi wote ya kwamba neno haliwezi likapita. Tunaweza tukapatana tuzungumze yetu, tuyazungumze na yapite na yaishe, yasaulike, lakini neno la Bwana haliwezi likapita. Neno la Bwana lazima litimie. Nisikize, neno la Bwana lazima litimie. Anasema niongee pamoja na wewe, niongee pamoja nawe, niseme pamoja nawe wakati huu unayenisikiza, ya kwamba Bwana atakapouleta upanga juu ya nchi. Sikia, anasema watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao, nyinyi ndio mmeniweka hapa, nyinyi ndio mmenichagua nipate kuwapa neno hili, nisimame. Mmenitoa mimi, mmenichagua. Twende pole pole, ya kwamba mmenichagua niwe mlinzi wenu. Haleluya! Sasa tuendelee. Anasema hivi, na kumweka awe mlinzi wao. Nyinyi mmeniweka kuwa mlinzi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenichagua, mmeniweka kuwa mlinzi wenu. Na tunajua kazi ya mlinzi ya kwamba anapochunga chochote ambacho kitafanyika kibaya, atakuwa wa kwanza kupiga tarumbeta. Hebu niwaulize watazamaji, je, mlinzi ambaye mumeweka achunge mifugo yenu ama achunge mifugo yako wewe, haleluya, kisha baadaye aone simba akija na nyinyi muko kwa nyumba ama pale nje, akimbia akipiga nduru akiwaambia ingieni ndani ya nyumba, simba ndio huyo, anapiga tarumbeta akitoroka, anawaambia ingieni kwa nyumba mjifungie, maana simba yuacha, simba ndio huyo. Anasema hivi, huyo mlinzi atakuwa mlinzi wenu. Chochote kitakachotokea atakuwa wa kwanza kuwapasha habari, atakuwa wa kwanza kuwaambia ni nini ambacho kimetokea, atakuwa wa kwanza kupiga tarumbeta. Haleluya! Kwa hivyo leo nyinyi mumenichagua, mumeweza kuniweka niwe mlinzi wenu, mumeweza kuniweka niwe mlinzi wenu. Anasema hivi, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Huyo mlinzi ambaye ni mimi mmenichagua, mmeniweka niwe mlinzi wenu, Nitakapoona upanga ukija juu ya nchi, ninasimama na kupiga tarumbeta. Hiyo ndio kazi yangu mimi, nipige tarumbeta kuambia kwamba imekuwa mbaya, kumeharibika, torokeni, jifungie ndani ya nyumba, kumekuwa kubaya. Haleluya! Kama msimu huu wa siasa sasa, watazamaji katika nchi yetu ya Kenya, na wewe mtazamaji ambaye uko katika nchi ya jirani, nisikize. Kama msimu huu wa siasa ama wa uchaguzi, majaribu ni mengi sana, mengi sana, na uchaguzi umewaweka watumishi wa Mungu kwa majaribu sana. Huu uchaguzi umewafanya watumishi wa Mungu wakapate kuanguka sana. Haleluya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ikiwa mmenichagua na kuniweka kuwa mlinzi wenu, kile ambacho nitakachokiona ambacho ni kibaya, mimi ndio ninafaa kuwapasha habari, nipige tarumbeta, niwaambie kumeharibika. Kama watumishi wanaohubiri neno la Bwana, msijihusishe na siasa, msiingie katika siasa. Haleluya. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba nitakapouona upanga ukija juu ya nchi, nipige tarumbeta, niwaambie nimeona upanga ukija, niwaambie nimeona hatari, torokeni mkapate kujificha. Inaendelea ikisema, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nimesimama kupiga tarumbeta kwa ajili ya kuhatarisha, kuambia ya kwamba nimeona hatari, torokeni, jifiche ndani ya nyumba, maana nimeona siku nzuri, nimemwona adui akija na anakuja kuangamiza, ninapiga tarumbeta. Nyinyi mliniweka kuwa mlinzi wenu, na nimeona hatari, na nimekuja nipate kuwapasha habari, nimekuja nikapata kupiga tarumbeta nikiwaambia ya kwamba nimeona kumeharibika, kimbia mkaingie ndani ya nyumba mkajifungie pale. Maandiko yanasema ya kwamba yule yeyote ambaye atasikia hiyo tarumbeta na apate kupuuza, anasema ya kwamba yule atakayesikia tarumbeta na asipate kuisikia na asipate kufanya vile tarumbeta inasema, anasema ya kwamba ule upanga utakapokuja na ukapate kumuondoa, ule upanga utakapomwangukia na ukapate kumwangamiza, inasema ya kwamba yale damu yatakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Haleluya. Maandiko yamesema vizuri ya kwamba mmenichagua kuwa mlinzi wenu, ama umenichagua kuwa mlinzi wako. Na kuwa mlinzi wako ni kumaanisha ya kwamba chochote kitakachotokea kibaya, mimi nitakuwa wa kwanza kukuarifu, kukuambia ya kwamba kumeharibika, kumekuwa kubaya, jifiche. Haleluya. Lakini ukikataa kusikia, maandiko yanasema ya kwamba wakati wa upanga utashuka ukufikie, damu yako itahesabika juu ya kichwa chako wewe mwenyewe. Haleluya. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Anasema hivi, alisikiaye sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Haleluya. Maandiko yamesema hivi, Sauti hii, kama ungesikia tarumbeta vile naipiga, kulingana na vile ulivyonichagua nisimame hapa nikuhubirie. Sasa maandiko yanasema kama ungesikia hiyo tarumbeta na ukajifiche, ukimbie ndani ya nyumba ukajifungie, haungepata kuangamizwa, ungejiokoa, ungeokoa roho yako, ungeokoa nafsi yako. Haleluya! Kwa hivyo niko hapa kwa sababu yako. Leo niko hapa kwa sababu yako. Tuendelee. Anasema bali mlinzi akiona upanga unakuja. Sikia mpendwa mtazamaji, nielewe mimi, maandiko yanasema ya kwamba mlinzi atakapouona upanga ukija, mimi ambao mmeniweka hapa, wewe ambao umeniweka hapa, mimi nitakapouona upanga ukija, anasema hivi, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Haleluya! Maandiko yanasema ikiwa umeniweka kuwa mlinzi wako, nipate kuona upanga ama chochote ambacho sio kizuri kinakuja, na ninafaa kukupasha habari na nisikupashe. Maandiko yanasema nitakapouona upanga ukija na nisiweze kupiga tarumbeta, huo upanga ukuje ukakuangukie upate kukuondoa, ama huo upanga upate kukuangamiza. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo damu itakapomwagika kwa ajili ya kupoteza maisha yako, maandiko yanasema ya kwamba hiyo damu nitaitishwa, nitahesabiwa mimi mlinzi ambaye niliona upanga ukija na sikupiga tarumbeta. Sasa sikiza, maandiko yanasema wazi ya kwamba yule atakayesikia tarumbeta imepigwa na apuuze asisikie hiyo tarumbeta, upanga utakapomwangukia na muangamize, damu yake itahesabiwa juu ya kichwa chake. Lakini ikiwa mlinzi hatapiga tarumbeta, ule upanga ukuje upate kumuondoa, maandiko yanasema ya kwamba ile damu nitahesabiwa mimi. Lakini sasa mimi leo nataka kujiosha kwako. Leo ninataka kujiosha kwako, nipige tarumbeta nikisema hivi: Yesu yuaja mpendwa, Yesu yuaja kulinyakua kanisa, Yesu yuaja kunyakua walio wake, Yesu yuaja kunyakua wale wamwaminio, Yesu yuaja kunyakua wale ambao wanafanya mapenzi yake, wale ambao wamekumbatia utakatifu, wale ambao wamesikia neno hili. Nimesimama kupiga tarumbeta nikikwambia wakati umetimia, wakati umefika, saa imefika ya kutubu. Haleluya! Saa imefika ya kulia mbele za Mungu, saa imefika ya kumlilia Jehova. Nisikiza mpendwa, maandiko yamesema ya kwamba nisipopiga tarumbeta hiyo damu nitahesabiwa. Leo ninajiosha, leo ninataka kujiosha mikono, nikwambie ya kwamba tubu, nikwambie ya kwamba tubu, wacha njia zako mbaya, tembea kwa utakatifu, tembea kwa uhaki, fanya mapenzi yake Mungu. Haleluya! Ili upanga unapokuja uwe umejificha kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu, jizingire kwa utakatifu, jizingire kwa uhaki. Haleluya! Tembea kwa uhaki. Kwa hiyo wacha Mungu akubariki sana, wacha Mungu akuonekanie, akutendee mema, Maana umeweza kuchukua nafasi yako, umeweza kuupokea ujumbe na neema imeweza kuwa juu yako. Wacha Mungu akuinue. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nanyenyekea kwako Bwana wakati huu. Ninawaleta wapenzi hawa mikononi mwako. Baba, ninajua ya kwamba hao ni wa thamani mbele zako. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako wakati huu. Ninakuomba Bwana ukawahurumie mahali waliko. Baba, ukapate kuwatenda mema. Baba, ninatubu kwa niaba yao. Neno lako Bwana likawe Bwana mbinguni nuru. Neno lako Bwana likawe msaada katika maisha yao. Wasaidie wakapate kuingia mbinguni. Wasaidie wakapate kulipokea neno hili, likawe ndani yao lisitoke. Baba, nimepiga tarumbeta kama vile umesema. Baba, nimewaambia ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Nimewaambia ya kwamba ufalme wako umekaribia. Ninakuomba Jehova ukatusaidie. Saidia mama, saidia mzee, saidia huyu kijana, saidia mtoto, ili wapate kuingia mbinguni. Asante Yesu, maana hutatuaibisha. Tembea pamoja nasi, kuwa pamoja nasi Baba, uwe pamoja nasi zote kwa jina la Yesu. Wabariki watu wote, watumishi wako wote ukawabariki. Bariki watumishi wako ambao wanafanya kazi yako, waonekanie Bwana washirika wote, watende mema Baba. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, kituo hiki ni kituo cha Injili. Kituo hiki ni kituo cha utakatifu. Tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu, na Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine, Bwana awe pamoja nawe. Amen.